Hatuchezi remix imetoka, maana nyinyi ndio waanzilishi wa Hatuchezi. Tumeshuhudia Hatuchezi remix, mtani wenu naye ameitoa, ameachia bonge la ngoma.
Wanasema wachezi nao wao wanaegemea shirikisho la mpira barani Afrika CAF, manake sio bodi ya ligi ile. Wale hawezi kuwasikiliza kwa maneno yao mawili matatu. Unajua nikwambia kitu kimoja bwana Mula, hapo ninakuja utofauti kwamba uendeshaji wa ligi na uendeshaji wa mpira. Watu wanataka tutambue kitu kimoja kwamba watu hawajasema uwanja wa Benjamin Mkapa haufai kucheza mechi moja. Inawezekana kucheza mechi moja, lakini CAF kwenye barua yao kielewa vizuri na kuambia kwamba ule uwanja kwamba inawezekana ikaja mvua mechi ikaharibika. Kwa hiyo hawezi kucheza mechi wakiwa kwa tahadhari. Ndio maana wale waangalizi wakasema uwanja haufai, kwa sababu wao wamejua kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unauona upo katika hali nzuri, lakini baada ya mechi mvua ikinyesha uwanja unakuwa mbovu. Kwa hiyo sasa huwezi kucheza kwenye mpira katika uwanja ambao una shaka, lazima mkacheze mpira katika sehemu ambayo unajua hata kama ikinyesha mvua aina gani ile mechi haitokuwa na athari. Na ndio maana akawaambia uwanja wenu kwa sasa hivi haufai kutumia uwanja huo. Kama mnataka kutumia uwanja huo bado sio kwa mechi ya tarehe 25. Sasa wao wanalazimisha, wanataka kuleta siasa. CAF waingie kwenye siasa za mpira, CAF wanaendesha mpira. Kama siasa tuende kwenye siasa, lakini ukweli tuzungumza wao ni kina mashiko, kwa sababu nikwambia Tanzania sasa hivi ipo katika hali za nini? Za mvua, na hakuna sio anaobisha. Sasa hivi tunaona Tanzania kuna mvua, au anabisha mtangazaji? Mpaka sasa tunaona wingu naliona ile juu hapo. Maana yake wakati wote inaweza kunyesha mvua ikawa kubwa. Wao hawataki kuhatarisha ule mchezo kutokana na mvua imekuwa kubwa. Mfano mfupi ile mechi yao na kwenye hatua ya makundi cheza mechi yao moja na nani wale?
Na basi
Na Al Masry. Uwanja ulikuwa na maji ule. Kwa hiyo kwa ajili ya finali katika uwanja ambao ulikuwa na maji. Wanakuambia uwanja unatembea, unatembea. Kutembea ndio kucheza mpira. Kuna six pale imekanyagwa, mtu kachukua kiatu kwa akashinda kuondoka. Tubadilike, tukubali kwamba kweli uwanja wetu kwa sasa hivi upo kwenye matengenezo. Mpaka pale chama cha mpira barani Afrika CAF kitapojiridhisha uwanja wa Benjamin Mkapa uko sahihi, mvua kwa jua, wataruhusu kucheza. Kama wanaona mpira wetu unauendesha kama unaendesha CAF, kwenye CAF walipo. CAF wanatumia kanuni zao, wanatumia sheria zao. Na hawamsikilizaji mtu wale, wao walipanga ndio hiyo. Kwa mfano Berkane sheka oda hoteli Zanzibar, unaambiaje aje Benjamin Mkapa? Anakuja kufanya nini? Kwa hiyo jiandae unacheza mechi Zanzibar kwenye mji wa marashi na karafuu. Lakini tunajua wale walichokulalamikia. Kwanza najua washabiki wao jinsi gani wana matatizo kwenye safari za kwenda kutafuta timu yao. Wanajua mechi kwa Benjamin Mkapa angalienda kwa wingi, lakini ukiambia washabiki wa Simba sasa hivi watafute kupanda boti hapa ende Zanzibar, malazi nini, kidogo changamoto. Na kikubwa ni kuambia kitu kimoja, sisi inatakiwa kama nchi, nilimsikiza katibu mkuu wa wizara amesema kabisa tuongeze viwanja, na ndio maana nakwambia mama anapambana kuongeza viwanja. Kiwanja kisiwe kimoja, kinavyokuwa kiwanja kimoja kina shida, basi wacheze kile kiwanja chingine. Au tunaomba Benjamin Mkapa na shida tuondoke Zanzibar, oh CAF wanatuonea. Mbona uwanja wetu mzuri wanakanyaga na ndawa, zile ndawa wanakanyagia uwanja. Wao watakuwa vikanyagwe njumu, wakimbizane kwa buruzane, ndio tuone je uwanja uchimbiki au kwanza ishuke mvua afu ndio waende wakimbizane pale njumu. Lakini wasema tu nyasi nzuri, kwenda tena Almasi uwanja sikumani wakanyasi nyasi nzuri, ilivyokuja mvua ilikuwaje? Wakacheze mechi Zanzibar. Kama wana timu nzuri watashinda Zanzibar. Kama wana timu nzuri hata Benjamin Mkapa wanaweza kafa. Ila akisema kidogo yatawaathiri wao, piga mahesabu ya mamilioni ya fedha kupata viingilio, mimi hapo nitawaelewa. Lakini kulazimisha vile wanavyotaka wao hawajafikia huko bado. Kuna vilabu vinaweza vikalazimisha jambo vikawezekana, lakini sio Simba hawezi kulazimisha na ikawezekana kwa mechi Benjamin Mkapa. Yeah. Kuna vilabu vinaweza kulazimisha tukacheza mechi moja fulani vikawezekana, lakini sio kama National Ahli anaweza, kwa sababu ana fan base kubwa, anaweza kusema watu wakamsikiliza. Wewe klabu kuchochoroni huku wataka kujua kombe la shirikisho hilo. Shirikisho maana yake nini? Watu wakote.
Kwa hiyo unataka kusema Simba wanacheza kombe la chochoroni ambalo nyinyi mlifika fainali hilo hilo.
Kwani labda nikwambie kitu kimoja. Hata sisi tulivyocheza klabu tuende cha shirikisho bwana Mula, tulifeli klabu bingwa. Baada ya kutolewa klabu bingwa tukaangukia kule, tukafanya tukapatua patua, tukaingia kwenye hatua ya fainali. Lakini utake usitake kwamba ile kombe ni timu ambazo kwenye nchi yake zimeshuka nini? Uwezo. Kwanza timu ya nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa sababu nchi yetu hatoa timu nne. Wewe mwenyewe mfano umeona tulitoa timu nne.
Berkane lakini bingwa Morocco.
Sasa nikwambie Berkane kitu alichokifanya yeye. Yeye baada ya kuingia shirikisho akatengeneza timu ya ubingwa. Kwa hiyo sasa hivi anacheza timu ya ubingwa. Yuko shirikisho kile anatengeneza timu ya nini? Ya ubingwa. Na ndio maana ubingwa ashachukua.
Baada ya kujiona amecheza shirikisho akatengeneza timu ya ubingwa. Na ndio maana sasa hivi ndio bingwa wa Morocco. Kabla ligi haijamalizika yeye bingwa. Ina maana ametengeneza timu ya nini? Ya ubingwa. Anakwenda kukutana na timu ambayo imeshika nafasi ya tatu Tanzania. Sina nielewa.
Wanapiga kelele huku wakiomba warudishwe Benjamin Mkapa, maana tiketi walishaanza kuuza.
Sio sikio tutaenda kuingilia kwa Zanzibar kwani sasa kwa kipanchi. Wataenda kupanchi kule, wao kwa waandae safari tu.
Watu watakuwa kidogo.
Hiyo sio jukumu lao CAF. Wao CAF waangalie mapato, wao wanaangalia mechi ikoje basi. CAF wao ratiba kuangalia mapato. Yaani wakawa waangalie mapato. Hawana jabali wala kuambia wacheza mpira katika standard ya mpira. Wanataka kiwanja kilichokuwa bora.
Nyinyi ndio mmeanza kushangilia kuliko wenyewe walipoenda, walipoambiwa wanaenda Zanzibar tu, mashabiki wa Yanga wote mkaanza kushangilia. Unajua kabisa mnyama analikosa kombe kama nyumbani kwenu Zanzibar.
Nasema hivi, Simba na Yanga wapo kwa sababu ya kuchekana tu. Wapo kwa sababu ya nini? Ya kuchekana tu. Liwe jema, liwe baya, liwe zuri, liwe zuri. Wapo kwa sababu ya kuchekana. Tumewambia nendeni mkacheze mechi Zanzibar, tunajua basi athari utaipata kule. Kwanza hawezi kufikia mbuzi kule. Mbuzi kule huwezi kwenda nao. Huwezi kufikia mbuzi uwanja wa Amani. Pili, uwanja wa Amani utakuwa ni mashabiki wadogo. Na maana hata sisi ambao tutakwenda kuisupport kule, inatakiwa tuende. Sababu nitakuwa Mwarabu ishe wangu mimi kweli ni makolo kweli. Yaani nishangilie mtu amechukua ubingwa afu atukane. Hiyo inawezekana? Ah, mimi nitakuwa Berkane.
Lakini mnabeba, Simba anabeba bendera ya taifa,
Kuna simu lini pale mpigwa nyimbo ya taifa? Ipigwe nyimbo ya taifa Tanzania pale lini?
anawakilisha taifa.
Hakuna kitu kaka, mtu atakuwa leo msalaba wake bwana. Huwezi kuambia sisi eti tuwe na uzalendo. Uzalendo gani? Yaani wewe mtu ambaye unajua kabisa akishinda ile matatizo, afu wewe mshangilie, hiyo inawezekana? Hiyo haiwezekani.
Mnamaliza maneno, lakini mechi ya kwanza inapigwa kesho. So mnyama akishinda akiwa kwenye ardhi ya ugenini,
Anashinda wapi? Anashinda wapi?
Morocco
Morocco, RS Berkane. Wale ninaojua mimi nimeangalia mechi zaidi ya tatu. Yaani kwa naangalia mechi zaidi ya tatu. Wale watu wakiwa uwanjani kwao ni hatari. Wana vitu vya hatari sana wale. Wamekoswa koswa wale kesho mbili. Wamekoswa koswa wale wachukue chuma mbili. Kwa sababu ile timu yenyewe kabisa ambayo timu ambayo ina spirit ya kupambana, spirit ya kupambana kabisa. Kwani si wanaona ndugu zao kana kundi moja kikucha kuta pale. Dakika 5 goli ngapi? Chuma tatu. Dakika chuma tatu. Full time ndio akapata kwa chuma kimoja. Hawakuchukua chuma nne wale. Sasa ndio zamu yao wamekwenda wao, ngoja wakaone kesho. Watakwenda kuona balaa la Morocco. Si mchezo, wale watu hatari. Wana ile fuadi wao namba 9 Mwarabu, lakini kama mtu mweusi alivyokomaa, anapiga mawe, sio mchezo. Subiri tuone pembe uzima kesho fike tuangalie. Wanarudi lini? Jumatatu, Jumanne ndio wanarudi. Utaona pale airport kama utamwona shabiki anaenda kuwapokea wale.
kishujaa,
Ndio pataanza pale kupoteana. Nasikia tu sisi kama Yanga bwana, si medali tumepata. Ile neno ya ubingwa ile kule alipo atakwambia tu mimi na sisi sawa, na sisi tuna medali kama nyie. Hiyo ndio baki hiyo. Lakini kuchukua ile ndoo mbele ya wale kitu kama hivi mula, kama timu ya South Africa mwenyewe umeiona timu dhaifu kama ile. Ile timu dhaifu, ile timu ukiichukua Tanzania hapa inafunga kila siku kwenye ligi yetu ile pale. Lakini wao wamefunga goli moja. Wamekwenda kule mbeleko mbeleko kibao. Wewe unajua tukaa tuulize ukweli kwamba Berkane na Simba kwa sasa hivi Berkane iko vizuri, timu ambayo kabisa ilipambana, ambayo nchi yake sasa imechukua ubingwa. Hasa na nchi gani? Morocco. Morocco ligi yao sio dhaifu. Sio ligi ambayo mtu anakuwa vipele vinne anashinda vinne vyote mfululizo. Hata yaani mtu anashinda kila baada siku mbili hapo anashinda. Lazima tukubaliane kwenye hilo, wana mechi ngumu kesho.
wana timu bora, lakini ndio maana walikuwa wanashinda,
Mimi sioni kama Simba timu bora kwa sasa hivi.
wanaongoza, mtu anaongoza kwa kufungaji magoli pale.
Nani?
Awa
Yeye pia kutenga muda wote unawekeana pale kwenye chaki nyeupe.
mbona Mkwala
Wewe bana Mula bana wewe. Hivi Mula kila siku mimi nakuuliza kila siku.
soka force
Hivi wale makolo mchezaji gani pale anaje kuchukua namba haraka haraka Yanga? Mchezaji gani? Ambao sema akitoka tu basi kuchukua namba kwenye Yanga, mchezaji gani? Huo ndio ukweli kwamba sisi tuna kikosi bora kuliko wao. Na hizi ushindi wetu unaona kabisa ambao una makando makando, unafungwa goli unakota mpira wewe unakwenda. Lakini watu kila wakishinda marefu wanapiga vikumbo. Alafu sema na timu bora. Timu bora apate wapi bana? Timu bora na Yanga nchi hii bana. Tulicheza tulifanya mahesabu yetu bado kapata pointi 8, tukashindwa kufuzu, lakini sasa tuna timu mbovu. Tuna timu nzuri sana na tunaiongezea makali makali ya moto zaidi. Tunachukua bingwa miaka 10. Miaka 10 nchi na sisi tuna bingwa. Wao kila siku kama wanatengeneza timu. Kila siku eneo akili yako leo wasema wanatupitaje kwa mabingwa kwenye nchi hii. Labda wasubiri bingwa wao wa kwenye meza, lakini sisi bado hatuchezi. Hatuchezi huo dabi. Labda wasubiri bingwa wao sisi tulikoroge, afu bodi ya ligi ndio kwa sisi tulikoroga zaidi. Lakini sasa tukipita kwenye pointi nusu na sasa. Sisi bakisha mechi mbili. Atuzuia nani kwenye mechi mbili? Wale nani Prison au Dodoma Jiji wale watuzuia sisi.
Tuwafungue wale.
Prison ameamka, lakini sasa hivi hataki kushuka daraja tena.
Ameamka kwa nani? Kaamka kwa nani? Kaamka kwa nani? Sisi tunataka ubingwa Mbeya leo tuzuia Prison. Ushaambia kina Pacome, kina Zikia, kina Mzinzi, kina Dube, ubingwa wetu siko hapa, anaweza kutuzuia wale. Wao wanaweza kutuzuia. Tuna ile timu ngonga mwana kipindi kwa Simba achukue ubingwa hatujafungwa na Prison. Au tufungwe na timu ambayo imetimia kila idara. Wewe vipi bwana Mula bwana? Hatuwezi kufungwa timu za kitoto kama zile sisi. Tushamaliza mechi zetu mbili. Bado kuchukua tu alama kuziweka pale. Hatufungwi na Dodoma Jiji, hatufungwi na Prison. Wala sala wapati. Tunawaua. Na hata kule Budalia kitaka kumanuka waje makodi na wamanua vile. Yaani lazima tufe na mtu bodi ya ligi. Ili dabi ichezeke, lazima tufe na watu pale TFF. Watuambie kwa nini haijaisha ile mechi. Tutacheza dabi, lakini kwa hivi hatuchezi.
No.
No, hatuchezi. Yaani tuhakikishe tunatoka na kichwa pale kwamba mimi nilifanya hii mechi isicheze asubuhi tu. Tukutane uwanja tena au tena hauna maji tukamimine sisi. Na watakimbiana.